Ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Kinyambi katika barabara ya Kinyambi Mtomori Magena Center, ambayo ndio hii ambayo tunaiona hii hapa. Kwa maelezo mafupi ya mradi, jina la mradi ni ujenzi wa daraja la Kinyambi katika barabara ya Kinyambi Mtomori Magena Center ndani ya halmashauri ya mji Tarime. Jina la mwajiri ni meneja TARURA mkoa Mara. Chanzo cha fedha ni mfuko wa maendeleo wa barabara. Jina la mkandarasi ni Jolis Investment and Construction Company Limited na jina la msimamizi ni meneja wa TARURA wilaya ya Tarime. Gharama ya mradi ni milioni 549,627,500. Tarehe ya makubaliano ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 12 2022. Muda wa kuanza itegemea ni tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023. Muda wa ujenzi ni siku 240 na mradi tarehe ya kukamilisha mradi ni tarehe 31 mwezi wa 8. Malipo yalifanyika, hakuna malipo ambayo yamefanyika. Baadhi ya shughuli ambazo zimepangwa kufanyika ni kuandaa eneo la kazi, kuchimba eneo litakalojengwa daraja, ulipuaji wa miamba, usukaji wa nondo, ufungaji wa formwork, umwagaji wa zege, uwekaji wa kifusi ili kuruhusu upitikaji, kusafisha, kuumba tuta na kushindilia kilomita 2, na pamoja na kuweka moram na kushindilia hizo kilomita 2. Kipengele cha tatu ni umuhimu wa daraja. Umuhimu wa daraja hili utaunganisha wananchi katika mtaa wa Kinyambi pamoja na Magena, ambapo zote hizo ziko katika kata ya Nkende. Namba 2, utaondoa changamoto ya wananchi na watoto wa shule wanaoipata kwa sasa. Namba 3, kupitia ujenzi wa daraja hili utasaidia wananchi kufika katika huduma za jamii kama vile shule, huduma za afya, uwanja wa ndege pamoja na maeneo ya makaburi ambayo yako hapo Magena. Utarahisisha shughuli za usafirishaji wa mazao na kuimarisha shughuli za ulinzi na usalama.
Utekelezaji wa mradi huu kwa mwaka wa fedha 22/23 umefuatia mapendekezo na kero ambazo zilitolewa na wananchi kupitia kwa viongozi wao, wao ukiwa ni mmoja wao, na kero hizo zikafika mahali husika ambapo ni serikalini. Na hivyo serikali yetu tukufu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akasikia na hivyo akatoa pesa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Sasa pamoja na hilo, utekelezaji huu wa mradi huu unaenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ile ya 52 ambayo inaongelea mambo ya miundombinu ya barabara. Lakini pia katika ibara ya 55 kifungu cha kwanza na kifungu kidogo cha tatu inaelezea jinsi ambavyo serikali itaijengea TARURA uwezo na kuongeza fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Kwa mantiki hiyo, serikali katika mpango wa bajeti wa mwaka 2020 na 2021 serikali iliongeza bajeti. Awali TARURA ilikuwa inapokea bajeti ya matengenezo ya barabara takribani kwa nchi nzima bilioni 279. Lakini sasa pesa iliongezeka mpaka bilioni 800 karibia 900.
Utaona ni karibia mara 4 ya ongezeko la bajeti. Nikiongelea kwa hapa Tarime, hususan Tarime mji, tulikuwa na bajeti ya matengenezo ya shilingi milioni 720. Lakini kuanzia mwaka 2020-2021 baada ya serikali kuongeza fedha, sasa tuna bajeti ya bilioni 2.7. Kwa hiyo utaona kutoka milioni 720 mpaka bilioni 2 na milioni 700 ni takriban mara tatu zaidi. Na ndio maana mnaona kazi inafanyika sana za kufungua barabara na kuziboresha, lakini pia ujenzi wa madaraja makubwa. Kwa mfano katika mji wa Tarime tuna madaraja mawili, moja limeshafika hatua ambayo imemiminwa tayari kitanda kile, imebakia kutengeneza barabara ilipitike. Taarifa utaipata baadaye Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia na hili ambalo tunakwenda kulianza. Kwa utaona kuna mapinduzi makubwa katika ujenzi wa miundombinu.
Wa daraja hili kubwa sana la milioni 549. Lakini pili, kwa namna ambavyo ofisi yako na ofisi yangu ya halmashauri inayoiongoza tunavyoshirikiana kwa pamoja, kwa kweli. Nitumie nafasi hii ndugu zangu kwa kweli sana kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni lazima tumshukuru kwa sababu yeye ndiye anatuletea fedha. Yeye angeweza kusema hizi fedha zisije Tarime au zisije Nkende zikaenda kwingine, na inawezekana. Ndugu zangu wananchi, niseme tu kwamba sisi tunapoomba ridhaa ya kushika madaraka, kwanza kabisa kuna kitu watu tunaita mafiga matatu. 2020 tuliposimama tulikuwa rais, Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani. Katika halmashauri yetu na katika kata yetu tunashukuru mlitupatia kura zote, mafiga yote matatu. Kwa wale wanaopika wanajua mafiga mawili hayawezi kuivisha chakula, ni lazima yawe matatu. Na ndio maana tuseme tu kwamba sisi Mheshimiwa Rais hawezi kufika hapa, wala hajui kuna kata inaitwa Nkende, tofauti na kuiona kwenye makaratasi, au akajua kwamba kuna watu wanahitaji daraja Mtomori. Tunaposema Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa kwamba diwani ndio kaleta daraja, mbunge ndio kaleta, Mheshimiwa Rais ndio kaleta, huwa tunamaanisha kweli. Maana yake mimi kama diwani ndiye naijua adha ya wananchi wangu huku. Kwa hiyo mimi ndio naijua kuna mtaa unaitwa Kinyambi unahitaji, kuna Mtomori unaitwa Mori unahitaji daraja kubwa. Na mimi namwambia mbunge, mbunge anamwambia rais, rais anachofanya ni kuleta fedha. Kuna wengine wanaweza kusema serikali ndio imeleta. Sasa serikali si ni pamoja na wewe na mimi. Ni kweli serikali imeleta. Aliyepeleka hoja diwani, mbunge, rais kaleta. Na sisi tunakupongeza sana engineer. Nitumie nafasi hii kwa kweli ndugu wananchi kumshukuru sana engineer wa halmashauri hii ambaye ni engineer wa wilaya ndugu Marwa kwa namna ambavyo anatutendea haki halmashauri yetu ya mji. Kama alivyosema, serikali yetu hii ya awamu ya sita imekuwa ikileta fedha nyingi sana. Tumeambiwa sasa hivi tunaletewa bilioni 2 na milioni 700. Sasa imagine ilikuwa ni milioni 700 plus, sasa tuna bilioni 2, 2.7 billion. Na ndio maana mnaona barabara zinafunguka funguka. Na mimi nitumie nafasi hii kukuomba mbele kwa niaba ya wananchi, engineer, hii daraja ikikamilika, basi hii barabara yote kwa heshima ya hii daraja iwekwe moramu mpaka hapa. Itakuwa ni jambo la msingi sana. Si ndio wananchi wa Kinyambi? Maana yake ni kwamba hatuwezi kuwa na daraja zuri afu tukawa na barabara mbovu. Ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitumie nafasi hii sana kuwashukuru hawa. Mheshimiwa Daraja. Mheshimiwa Daraja. Hata mahala fulani wanasiasa wenzangu walivyotaka kupindisha maneno, sasa mnajua daraja hilo limechelewa. Mheshimiwa Komote amechukua amepeleka nyumbani kwake. Sasa kwangu nina Mtomori kule kupeleka daraja huko. Si ndio walisema? Mlisema. Sasa leo daraja limekuja hapa. Nyewe wenyewe hamkututuma kusema kujenga daraja. Sasa baadaye wakasema kwamba jamani, Komote amepeleka kwake. Mimi kule kwangu sina mto, sasa nitakuwa napita kwenda wapi? Lakini pia waheshimiwa wananchi, niwaambie, Mheshimiwa Rais hajaleta fedha kwenye mradi hii tu.
Lakini kaleta pia hata kwenye maji. Sasa hivi tuna mradi mkubwa kwenye kata yetu milioni 525. Na huu mradi unakimbia karibu kilomita 26, yani mtandao wa chini kwa chini. Na nimeambiwa kuna bomba limekuja hapo hivi, linaenda hapo jeshini. Maana yake wakishavuta bomba kubwa, sasa nyie nao mnachepusha mabomba madogo madogo. Mpaka sasa hivi mradi tarehe 30 mwezi wa 3 unakamilika, na maji ya pale yana pressure kwa kweli kwenda mbele. Tenki liko pale la lita 300,000 na lina maji yale ya kisima yanapampiwa lita 20,000 kwa saa. Na ni maji mazuri. Kwa kimsingi ni nani kama Mama Samia? Mama Samia oye!
Majina naitwa Mwita Magabe, ni mkazi wa mtaa huu wa Kinyambi. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutuletea mradi huu wa daraja, na pia na barabara yetu tunapata changamoto kwa ajili ya matope ya hapa na pale, tunashindwa hata kupita kwa viatu na mpaka hata na usafiri wetu hatupiti vizuri. Lakini tunamshukuru sana Mungu kwa kuwatia moyo kwa kufika hapa. Tunaona mradi unaendelea vizuri na kikubwa tuna
Kwa jina naitwa Gati Roga.
Endelea, karibu.
Nashukuru kwa huu mradi tumeupokea kwa mikono miwili. Kwa shida tulikuwa tunazipata kuvuka mto, ulikuwa mto ukijaa mwezi wa 4, tunachukua kama miezi miwili tunashindwa kuvuka kwenye shughuli za muhimu kwenye mashamba. Pamoja na wanafunzi walikuwa wanakwama kuja shuleni kwa ajili ya huu mto. Lakini tunashukuru kwamba hii daraja ikikamilika tutakuwa tumenufaika. Kwanza watoto watavuka bila wasiwasi. La pili, tutasafirisha mazao kwa bei nafuu. Sasa hivi tunasafirisha mazao kwa wakati wa kuvuna tunatumia gharama kubwa. Lakini mradi ukikamilika tutashukuru, tutasafirisha kwa bei nafuu.
Eneo hili ambalo mnaona mtambo unaendelea kufanya kazi, hili ndio ambao tunategemea tujenge daraja letu. Awali tulichukua sampuli za udongo kwa kina kirefu takribani mita 6 kwa ajili ya kupata tabaka gumu liko wapi. Kwa hiyo walikuja taasisi ya teknolojia Dar es Salaam wakachukua sampuli hizo na wakatambua kuwa daraja hilo linatakiwa msingi wake uende kiasi gani. Kwa hiyo kwa hapa kazi inayoendelea ambayo anafanya mkandarasi ni kuhamisha mto katika mkondo wake ili aweze kupata eneo salama kwa ajili ya ujenzi wa daraja yetu kuanza. Na hiyo ni kazi ya awali ambayo inaendelea, kama unavyoona mtambo unaendelea kuchimba kwa ajili ya kuhamisha mto. Kwa baada ya kuhamisha mto na kuimarisha kingo, basi eneo hili litakuwa kavu. Na hilo litaruhusu sasa kuanza kazi ya kusafisha eneo, lakini pia kuchimba kwa kina kile ambacho msingi unatakiwa uende. Na baada ya hapo sasa kazi za kusuka nondo pamoja na umiminaji wa zege zitaanza. Kwa hiyo ni matumaini yetu kazi hii itakwenda kwa kasi kubwa kuhakikisha kuwa kabla msimu wa mvua ambao unatarajiwa pengine kuanza mwezi Februari katikati, tutakuwa tumeinuka kutoka hapo chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyoona huu mto Moli una maji mengi na unaanzia mbali.
Sahihi.
Kwa hiyo unapofurika hapa, kiukweli ni hatari sana kwa mwananchi kukatiza hapa. Lakini kero hii sasa, kama ambavyo tumekwisha sema, inakwenda kukoma. Maanake tutaikomesha na itakoma daima. Tutakuwa na barabara, tutakuwa na daraja ambalo maisha yake design life ni miaka 100. Sasa miaka 100 mtaona, manake tumezingatia ukuaji wa mji wetu pia. Ndani ya miaka 100 tutakuwa na mji umebadilika pengine kuwa manispaa na hata kuwa jiji. Na hivyo kutakuwa na shughuli nyingi za kiuchumi, huduma za jamii ambazo daraja hili litahimili na litakuwa ni la njia mbili. Kwa hiyo maana yake magari yatapita kwa kupishana.